Mtu mmoja ambaye amefahamika kwa jina moja la Patrick amekutwa amefariki chooni katika nyumba ya kulala wageni iliyopo katika eneo la Kwa Mrombo, kata ya Muriet, mkoani Arusha, huku ikielezwa kuwa kwa siku tatu alizolala mahali hapo alikuwa hali chochote, bali alikuwa anakunywa pombe kali na sharubati maarufu kwa jina la juice. Faraja Saningo ambaye alikuwa mlinzi wa zamu wa nyumba hiyo ya kulala wageni amesema mtu huyo alikuwa hali chakula chochote, na alipofuatwa na wahudumu kuulizwa kwa nini hali chakula, alikuwa mkali na kusema kwamba asifuatiliwe maisha yake.
Mimi naitwa Faraja Saningo, mkazi ya Mirongo Ine, ila mimi nafanya kazi ya ulinzi hapa jirani na hapa. Kuna mlinzi ambaye analindaga hapa. Kwa bahati mbaya leo akawa hayupo, ameenda nyumbani. Ameenda nyumbani kusalimia familia na akaniachia tu nimuangalisie mpaka atakaporudi. Lakini alipoondoka ameniambia kuna mtu mgonjwa hapa. Ameniambia kuanzia jana kwamba kuna mtu mgonjwa hapa na anatuletea shida kwa sababu hali anakunywa pombe tu na juice basi. Jana akaingia pale kwenye chumba ya marehemu sasa ambaye amekodisha huyu marehemu. Akaambia kwa nini hauli? Akawa mkali sana. Yaani akawa mkali sana. Akaambia kwa nini unanifuatilia maisha yangu? Usiniingilie hivyo kwa sababu unidai. Akagombana kweli, akagombana gombana, akamshinda. Mtu anapokujibu namna hiyo lazima uchoke, sasa utamwambiaje? Leo asubuhi akaamka akawa mtu ametapika. Alipotapika sasa akaingia pale ndani, yeye mwenyewe mlinzi ndiye amedeki hiyo nyumba. Akaitwa balozi huyo ambaye unaongea naye sasa hivi. Wakaja akamhoji huyo mlinzi na ubalozi, mimi sikuwepo saa hiyo. Sijui ameongea kitu gani. Alipomaliza kuongea naye akapembelezwa ale chakula. Yule mlinzi basi akaniambia basi mimi nitakuachia, mimi naenda nyumbani. Tumekaa hivyo hivyo yuko mzima. Kwenye saa 11 akaja meneja hapa ambaye ni mtoto wa kike kama huyu tu. Akaniambia hebu tuingie kwenye chumba tumwangalie ule mgonjwa. Tulipoingia kwenye kufungua mlango yake tukaingia pale, sababu hafungi anarudishia tu. Tulipoingia pale tukakuta ameanguka bafuni. Ameanguka mgongoni hivi. Tulipomwangalia hivi nikamgusa hivi na mguu hivi, mtu ameshakaukia kabisa. Tukaanza kufanya process ya kuita polisi. Balozi ndio tukamuita pale, akaja akampigia mwenyekiti ya mtaa simu. Mwenyekiti ya mtaa alipofika akampigia polisi, polisi akaja. Ndio ameondoka muda sio mrefu. Hapana. Ni yeye peke yake. Yeye peke yake na pombe yake basi. Alipoulizwa, leo balozi alipokuja akamuuliza, akamwambia pamoja na yule mlinzi, mimi sio mwizi, nafanya kazi. Yeye amesema amefanya kazi ya internet ama nini? Ya mtandao sijui, biashara ya mtandao sijui. Lakini balozi nafikiri anajua vizuri sana balozi, wewe ndiye ameongea naye. Ni tatizo kweli mwandishi, ni tatizo, lakini sasa mtu unajua mtu akiwa mzima hakosi kitu ya kukuambia. Au mtu anaambiwa kwa nini hauli chakula, anasema kwa nini unanilazimisha, wewe ni nani ya kunilazimisha chakula? Anaambia kula bana, anaweza kutuletea shida, anakataa, anakuwa mkali. Sijui sasa.
Kwa jina naitwa Mteule Nkuba Gomgo. Kwa hapa niliposikia, kwa sababu jambo sijalishuhudia, nimepita hapa ni mida kama hii, nimeambiwa kwamba kuna tukio la mtu ambaye amekufa gesti, japo ni mtu ambaye sijamuona na sijashuhudia, lakini kwa mazingira haya ambayo ninaambiwa kwamba kuna mtu amefariki gesti na hakuwa na mtu yoyote na wala hakuwa na mwanamke. Yaani ndio haya ambayo nimeyasikia kwa masikio yangu. Na ni kweli toka juzi na kuna kushinda jana pia nimemuona alikuwa anakunywa. Kwani siku ya leo sijamuona. Lakini inavyosemekana kwamba amefariki kwenye gesti hapo kwa Mlombo. Inavyoonekana ni msongo wa mawazo kutokana na dunia jinsi ilivyo. Sina cha kuzungumza sana sana sana, Zaidi ya kwamba vijana wapunguze pombe.
Hadi hivi sasa chanzo cha kifo chake hakijafahamika, lakini jeshi la polisi waliochukua mwili huo kwa ajili ya uchunguzi zaidi, lakini jeshi la polisi litatoa taarifa zaidi kuhusiana na tukio hilo. Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.